Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu katika E-Talk, sehemu pekee ambayo tunapiga mastori mbalimbali kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Leo nimekutana na moja kati ya kijana ambaye alitrend kwa kuweza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamke ambaye alimzidi umri, alikuwa na miaka mingi sana na break up ikatokea. Aizi, inakuwaje mzee wangu?
Oi. Ah, fresh kama kawa.
Kama kaa kidogo, tukumbushe break up, kuachana na Maze ilikuwa vipi, imekaaje? Muona mliachana katika kipindi gani?
Ah, nafikiri ni miezi kidogo imepita, so zilitokea mishe fulani ambazo zilikuwa zinatufanya tuwe mbalimbali, si ndio hivyo? Kwa sababu ni mengi sana yalikuwa yanatokea baada ya ndoa yangu mimi na yeye, au sio? Lakini nikawa navumilia, lakini mwisho wa siku likatokea tatizo ambalo nilishindwa kuvumilia, nikaamua nifanye maisha yangu.
Tatizo ambalo ulishindwa kulivumilia ni tatizo gani au matatizo yapi?
Nafikiri tatizo kubwa kwenye ndoa ambalo halivumiliki ni fumanizi. So nilimfumania mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikaona imekuwa too much, sasa acha nifanye maisha yangu.
Okay, ulivyoanza sasa kufanya maisha yako, kuna kipi ambacho kimepungua katika maisha yako hususan katika harakati zako za kimuziki, na kipi ambacho kimeongezeka mara baada ya kuachana naye?
Kilichopungua ni kwamba unajua, so mimi nilikuwa nafanya maisha kupitia biashara za aliyekuwa mke wangu, sio? Ya, na hata nilikuwa nikihitaji kuingia studio, nikihitaji kufanya collab, nikihitaji kufanya video, nilikuwa nafanya kutumia pesa ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye biashara zetu mimi na aliyekuwa mke wangu. Sasa nilipotoka kwake na kuamua kufanya maisha yangu, niliacha kila kitu, au sio? Na sikuhitaji kudai chochote. Kwa hiyo kilichopungua kikubwa zaidi ni kwamba nashindwa kufanya kazi kwa wakati kwa sababu sina, yani ni kama nimeanza maisha upya, nimeanza moja, sio? Ya, alafu kilichoongezeka ni marafiki wapya.
Sasa kwenye harakati zako za kimuziki, kama ulivyosema kwamba Maza alikuwa anarahisisha baadhi ya vitu kuwa rahisi kidogo kwenye masuala ya payment za studio na vitu kama hivyo. Ukawa unajihusisha na kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa riziki ya kukusaidia katika masuala yako ya kimuziki?
Kwanza ni kurekebishe kauli moja kwamba sio kwamba bi mkubwa ndo alikuwa anafanya. Biashara zilikuwa ni za kwake, sio, lakini mimi ndo nilikuwa nasimamia kila kitu, au sio? Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa napanga kwamba hichi kinachopatikana ni cha familia au watoto waende shule na nini, kwa sababu ana watoto. Hichi hapa ni cha mimi niende studio, hichi ni cha mke wangu anafanya moja mbili tatu. So yani kila kilichokuwa kinafanyika ni pesa ambayo ilikuwa inapatikana kwenye biashara zetu mimi na yeye. Sema nilivyoamua kutoka kwake, niliamua kuacha kila kitu na kuanza maisha yangu upya. Kwa sababu mimi mpambanaji na yani nilikuwa naamini kwamba tafanikiwa tu. Yeah.
Sasa baada ya kuachana naye uliingia katika mahusiano mengine ama sili mpaka leo hii upo single?
Hapana, sipo kwenye mahusiano yoyote.
Okay. Labda ni kitu gani ambacho sasa hivi kinakufanya usiwe katika mahusiano? Maybe labda wadada wanakukataa kwa sababu ulikuwa na date na mtu mzima kidogo.
Hapana, unajua nikwambie kitu. Siongee kwa ubaya, umeona? Ni kwamba huwezi amini nilivyotoka kwa aliyekuwa mke wangu, ndio nilikuwa napigiwa simu nyingi sana za wanawake. Siongei kwa ubaya au sijui ni kwa nini. Lakini mimi mwenyewe moyo wangu hauko tayari tu, kwa sababu siwezi kutoka kwenye tatizo kubwa alafu nikaingia haraka haraka kwenye mahusiano. Nimejipa muda wa kurecover kwanza hata afya yangu, kuiweka akili yangu ikae kwa kutulia, si unajua? Yeah.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi kama unaingia katika mahusiano, ni mahusiano ya mwanamke ambaye mnafanana umri, umemzidi umri ama kakuzidi umri kama ilivyokuwa awali?
Unajua kwa imani tunasema kwamba mke mwema anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo mimi sijui Mungu atanipa mke wa aina gani, lakini kwa mimi, kwa ubinadamu wangu, ningependelea nipate mwanamke ambaye niko naye sawa. Yeah, lakini sijui Mungu atanipa mke wa aina gani.
Unavyosema upate mwanamke ambaye upo naye sawa, means labda kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika wakati upo katika mahusiano na mwanamke ambaye kakuzidi umri, na ndio maana hutaki vitokee tena. That's why kwamba unataka mwanamke ambaye mnafanana umri.
Kikubwa kilichotokea kwenye hilo ni kwamba hata kama ulikuwa unafuatilia, si ndio? Familia yangu au wazazi wangu mimi na ukoo wangu kwa ujumla ni kama walinikata fulani baada ya kuona nimefunga ndoa na mwanamke ambaye anampita hata mama yangu umri. Kwa hiyo ilikuwa kama fedheha fulani kwenye familia yangu na siwezi kurudia kosa. Yeah.
Okay, sawa. Naona hapo umekuja na mgeni.
Kidogo information zake. Mgeni ni rafiki yako, mwanamuziki mwenzako, mnahusiana vipi naye?
Ndio maana mara ya kwanza nilikuambia katika hili faida nimeipata ni marafiki, umeona. Huyu mgeni niliyekuja naye anatokea Marekani, umeona, lakini asili yake ni hapa. Wazazi wake asili yao ni hapa, lakini yeye kama yeye alizaliwa huko. So alikuwa anafuatilia tukio zima lilivyokuwa linaendelea. Ilimgusa na aliumia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo akaamua kutoka Marekani na kuja Tanzania kunipa pole na kunipa moyo, kwa sababu anaamini kwenye kipaji changu pia cha muziki. Ni mmoja kati ya mashabiki zangu wakubwa. So
Ni kutoka safari ya kutoka Marekani mpaka kuja Bongo TZ, ni kwamba ni kwa sababu yako tu ama alikuja na issue zake zingine lakini akaunganisha na ratiba yako?
Ninavyofahamu mimi ni kwamba alikuja kwa sababu ya kumpa moyo hizi. Yeye mwenyewe yuko hapa kwa sababu kama kuna kingine ataongea, yuko hapa.
Okay, sawa. Kwako nitarudi AZ kidogo, msogezee mic bidada hapo tuzungumze kidogo.
Yeah.
Hey beautiful.
Habari
Safi. So we can do Swahili or English?
zote, Kiswinglish.
Okay, sawa. Itakuwa vizuri kama ukatuambia majina yako.
My name is Alia Hawa.
Alia Hawa. Okay. AZ katuambia kwamba una asili ya hapa kwetu Tanzania, ingawaje kwamba umetoka Marekani. Ni kwamba ni wazazi ama ni kwamba kwenye kuzaliwa tu, maybe labda wazazi wako wote ni wa Tanzania, lakini kwenye masuala ya kibiashara ikatokea kwamba ukazaliwa huko Amerika, au labda kuna mzazi mmoja ambaye ni mtu wa huko.
Wazazi wangu walikuja Marekani walivyokuwa wadogo, so nilizaliwa kule.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa wazazi mpaka sasa hivi wazazi ni wapo kule, ni wakazi wa Marekani.
Wanafanya kazi huko.
Okay, sawa. Wewe amini kwamba uko Marekani, ni kwamba unasoma au kuna vitu ambavyo unajihusisha navyo?
Sasa hivi niko shuleni. Ni mwanafunzi.
Okay, shule. Okay. Labda unaweza ukatugusia unasomea kitu gani labda?
Mi sijafika university kusomea vitu bado, bado nipo shuleni.
Okay. How you know IZ?
Nimemwona kwenye YouTube.
Okay.
Yeah.
And ni kitu gani cha tofauti ambacho labda kimekili ku interest wewe mpaka ukasema okay, let me find this guy, na mpaka ukafanya safari kutoka Marekani mpaka kuja huku kwa ajili yake?
So, nimemwonea huruma sana, lakini nilikuja Tanzania kuona familia yangu, bibi zangu, kutembea na also kumwona huyu IZ. Tukaunganisha.
Okay. Mna muda gani since mmeanza kufahamiana, mmeanza kucommunicate?
Sijui.
Haujui? Yaani haujui, hujanielewa au hujui nini?
Sijakuelewa.
I mean the time since you start to communicate with him, since you start to know him.
Maybe a couple weeks.
Oh, weeks?
A couple weeks.
Okay. Muda tu wa wiki moja ulitosha kwamba wewe kuweza kuweka ratiba ya,
Sio wiki moja. A couple of weeks.
I mean week, I mean wiki mbili, wiki tatu au?
Labda wiki 5, 6.
Sasa ni mwezi huo. It's a month.
Yeah.
So mwezi mmoja ukatosha kabisa kuingiza ratiba ya kuja kumuona AZ katika ratiba zako za kuja kutembelea ndugu zako.
Hako mbali sana, so yeah.
Okay, sawa. Ni kitu gani ambacho labda maybe ni kama msaada au labda utakifanya kwa ajili yake?
Kumsupport, kumwambia that I guess he can do it and to just follow your dreams. I really believe that everybody should follow their dreams.
Okay. But sijasikia kwako kwamba labda unafanya masuala ya kimuziki. So I mean, ngoja niendelee.
Oh no, I don't do music. I am,
Sasa sijakusikia ukisema unafanya masuala ya kimuziki and IZ he do music, right? So inakuwaje ni kwamba wewe unaweza vipi kuamini katika kitu ambacho mwenyewe hauko around nacho?
because I'm an influencer, content creator, aspiring model, and actress. So Ni msanii mwenzio.
Msanii mwenzake.
Yeah.
Okay, maybe labda you expect some days AZ to be on top like the artists here like Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny and others.
Yeah, I believe in him. I think he can do whatever he wants to.
You already heard some of music from him?
Yeah.
Okay.
It was that song Nitapona. It was a really good song.
Okay.
Yeah.
So expectation za wewe na IZ katika labda kufanya kazi, I mean kusaidiana ziko vipi? Matarajio, I mean future iko vipi, plans?
I don't know. I haven't thought about that, so yeah.
Okay, sawa. Kitu ambacho nataka nikifahamu cha mwisho zaidi ni kwamba itakuwa vipi pale ambapo itatokea like kumtengenezea mazingira ya kuweza kufanya kazi labda na amini kwamba nje ya mipaka ya Tanzania, like maybe labda uko na experience kubwa huko America.
I haven't thought about that.
Okay, sawa. Turudi kwako mzee wangu.
Yeah.
Sawa ndugu yangu, sasa dada anasema kwamba amekuja kusupport na vitu kama hivyo. Wewe unaamini kwamba anaweza akafiti sana katika engo zipi katika swala lako la kimuziki na maisha yako?
Unajua kuna vitu ambavyo tushaongea mimi na yeye, si ndio hivyo? Au mimi na timu yake. Nahisi kama ni mapema sana kuviongelea hadharani, so muda ukifika vitakuwa viko wazi sana. Lakini tuna mipango mikubwa na mingi sana kwa sababu hawa ni wenyeji kule Marekani, so na mimi ni msanii nahitaji kui maintain Bongo, mwisho wa siku ni niende huko. So namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshapata wenyeji wangu ambao wako huko. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana ambavyo tushaongea. Nafikiri muda ukifika vitakaa wazi.
So maybe labda wanaweza kuparticipate na yani au kwenye swala lako la kumanage kazi zako za kimuziki. I mean kuparticipate kwenye swala la kumanage kazi zako za kimuziki.
Kila kitu kinawezekana, lakini muda ukifika nitaweka kila kitu wazi. So kuna baadhi ya vitu tunaongea kila siku. Yeah, tokea alipofika.
Okay, kwa ni rafiki tu ni karibu. Ni rafiki tu wa karibu, like hakuna kingine ambacho kinaweza kikaongezeka.
Ni urafiki. Vipo
Tunajuana wabongo. Tunajuana wabongo hasa inapokuja swala la mwanamke katoka Marekani. Tunajuana.
Huyu amenipendea kazi, si ndio hivyo? Amenipendea kazi. Baada ya kunionea huruma amenipendea kazi. So kwa mimi na yeye muda mwingi tunakuwa tunaongea kuhusiana na kazi, kazi, kazi. Kwa tuna mipango mikubwa kuhusiana na kazi. Nasisitiza hapo kwenye kazi. Kwa hiyo muda ukifika, umeona, kila kitu kitakaa wazi kwa sababu tokea alipofika kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika. Kuna baadhi ya wasanii tumekutana nao na tumefanya collab na nini au unajua. Yeah, muda ukifika kuachia kazi moja baada ya nyingine, taongea kila kitu.
Swali la kizushi, what if kaja akasema kwamba yo she just want to drop, she just want to jump in a love with you.
Yeah. Mimi sijatokea Marekani, mimi nimetokea Tanzania, so ongea Kiswahili.
Ah, okay, sawa. Pale ambapo anasema labda amevutiwa na wewe, like anataka kuwa katika mahusiano.
She's underage.
Huh?
She's 15.
I'm underage. This is inappropriate and unprofessional.
Inappropriate question there.
Okay.
Yeah, that's very inappropriate. Like he's like 24, so we don't do that in America.
And of course we're talking about something in a future.
Hapana, hapana, she's underage. She doesn't know anything about boyfriend and girlfriend.
Yeah.
We can quit this interview.
Okay.
I'm 15.
Okay.
She is 15. She's a baby.
Yeah.
Okay.
That's why I'm here. I'm inside the studio because she's underage.
Ignore the makeup.
But if she was 18, I should be outside the door.
Ignore the makeup.
She's underage.
Okay, sawa. Sawa ndugu yangu, tumesikia maelezo.
Yeah.
Kingine ambacho tunaweza tukakimalizia labda la mwisho kuhusiana na kile ambacho watu walikufahamu zaidi nacho, ile issue ya ulemaza nini nini. Na swala lako pia la kimuziki.
Yaani kwamba iko hivi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ni nyie hamjui tu, lakini humu katikati vinaendelea vitu vingi sana. Simtaji mtu jina na siongee kwa ubaya, si ndio hivyo? Lakini watu wanapambana sana kuhakikisha napotea au nafutika kabisa kwenye ramani ya kitu chochote, kuanzia maisha ya muziki na maisha ya kawaida. Umeona? Nafikiri mtu mwenye akili nikiongea hivi anaelewa, au ambaye anapambana kufanya hivyo anaelewa. Lakini mtu kama ana uwezo wa kusafiri kwenda huko labda alipozaliwa kwao, anafanya vitu ambavyo ni vya kishetani ili mradi tu mimi nifeli. Alafu Mwenyezi Mungu anamtoa mtu Marekani, anamleta hapa Tanzania Kwa ajili ya kunisupport, kwa ajili ya kunitia moyo. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, sio hivyo? Kwa hiyo watu waniache kabisa nifanye maisha yangu. Inawezekana hawa wanaofanya hivyo wana umri zaidi ya mama yangu, zaidi ya baba yangu, si ndio hivyo? Na mimi na wazazi ambao wananitegemea mimi, wanawishi siku moja nifanikiwe niende nikawasaidie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana na anazidi kunipigania. Na kuhusiana na muziki wangu, na collab na wasanii wakubwa sana Tanzania hii zaidi ya watatu. Na mimi pia na nyimbo nyingi nimefanya peke yangu nyingi nzuri. Nimefanya studio kubwa na zingine tumeshafanya video na madirector wakubwa. Kwa hiyo ni kazi, napata wakati mgumu kuchagua nyimbo gani ya kwanza katika kuiachia. Kwa hiyo watu wakae tayari. Yeah.
Okay, sasa kuna kitu hapo mkizungumza, sijui watu wanakuombea mabaya, vitu kama hivyo. Ni watu wa karibu au ni watu ambapo katika industry?
Hapo katika industry, lakini inawezekana nilikuwa nao nyuma huko, nilikuwa nao mimi. Nilikuwa nao mimi. Si ndio hivyo? Inawezekana walikuwa katika sehemu ya maisha yangu. Si unanielewa vizuri? Nafikiri utakuwa unanielewa wewe. Inawezekana walikuwa katika sehemu ya maisha yangu. Unajua kumtaja mtu jina kwenye jambo kama hili ni vibaya.
So vizuri, okay.
Anafanya sana, anafanya sana ili mradi labda niongee, niwasogeze watu kidogo, si ndio hivyo? Kuna mtu anaamini kwamba bila yeye mimi siwezi. Si ndio hivyo? Kuna mtu anaharibu maisha yangu. Si ndio hivyo? Aliharibu maisha yangu na anaendelea kuharibu maisha yangu. Hivyo basi anavyoamini yeye, anaamini kwamba mimi nitaharibikiwa moja kwa moja, mwisho wa siku nitarudi kwake yeye. Sijui mshanielewa hapo. Nitarudi kwake yeye, umeona? Na yeye atakuwa mshindi yeye katika hili swala kwa sababu yeye amefanya kama vita. Unaona vizuri? Kwa hiyo anajitahidi sana. Hata nilipotoa nyimbo ya Nitapona, alienda baadhi ya media nyingi sana kuonga paka pesa kwamba huyu mtu nyimbo yake isichezwe, au sio? Na hata marafiki zangu wa karibu ambao walikuwa wako tayari kunisupport, alikuwa anawasiliana nao, ananiziba. Unaona vizuri? Na kwenye upande wa mambo ya kishetani shetani anafanya sana au shetani shetani ili mradi tu mimi nionekane tu kwamba hamna kitu. Lakini ajue kabisa Mungu ni mkubwa sana. Au sio? Anaendelea kufanya mambo yote lakini Mungu huyo huyo kamtoa mtu Marekani kamleta hapa Bongo kwa ajili ya kumsupport hizi. Kwa hiyo aache tu afanye vitu vyenye kumpendeza Mungu. Yeah.
Of course, hii talk ya Rick Media tumepiga story nyingi sana na IZ Kitenge, kijana ambaye alitrend kwa kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye alimzidi umri, breakup zikatokea. Kama alivyosema kwamba sasa hivi yupo katika harakati zake, yupo single, anafanya maisha yake, yupo na mgeni wake kutoka Marekani ambaye ana support sasa hivi kazi zake, na wapo na plans nyingi sana kama alivyosema wana collab, I mean ana collab na wasanii wakubwa, though kwamba lazima kutoka kuna msaada ambao utatoka kwa mgeni wake kutokea Marekani. Kikubwa ni kuendelea kukaa karibu na platform zetu Facebook, Instagram na Twitter. Tunasomeka kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Charming Charles, shout out to my man behind the camera Mount Suli, Mo TZ director Mo.